Nyasi nimekuja mara nyingi sana nikilia pamoja na ninyi. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Katoliki, pole. Wazazi wa ndugu yetu ambaye amelala, pole sana baba yetu. Accident imekuwa, hata mimi niko na my brother pia alipata accident. Ninadaiwa 1.8, yeye kichwa aligonga chini pale tu kwa Sister Frida. Hiyo barabara imekuwa mbaya sana, lakini yote tunamwachia Mungu. Ndugu yetu ameenda, labda Mungu alipanga hii safari yake itakuwa hivyo. Mimi nataka kuzungumza kwa ufupi. Mimi nawapenda watu wa Nyasi. Tulichagua kiongozi ambayo yuko sasa anamaliza miaka 10. No mundu alamalaki miaka 10 aba kikano kindi kino sanyala kalekhala kwa bandu bandi bosi baruka. Si atakuwa amefanya kazi amefikia pale. Sasa mimi nataka nikuje nipate hiyo nafasi tusaidie hawa vijana wetu, tuwatoe mtaani ili wakuje wasaidie wazazi wetu. Sio itakuwa ni sawa? Kitu ya mwisho ambayo nataka kuongea, kumekuwa na mambo ya polytechnic. Mimi nimeongea sana tangu nianze safari yangu, nilianza na mambo ya polytechnic sababu mimi nimesomea kazi ya mkono, na hiyo kazi ya mkono ndio imenifikisha mahali penye niko. Mimi ni driver by professional, na hiyo driver imenisaidia sana. Ukiuliza huyu chairman wa Ford Kenya atakwambia ananifahamu vizuri sana, tumetembea na yeye. Hii kazi ya mkono inalipa. Hawa vijana wetu wakisomea fashion and design, hawa wasichana, carpenter, usomee masonry, usomee driving, usomee electro engineering. Hiyo kazi ni chafu chafu tu, lakini unapata kitu unakuja unasaidia wazazi wetu. Sio kitu ni sawa? Ukiangalia nani gavana wetu, ni wangapi wanapenda gavana Natembeya hapa? Watu wengi wacha nione kwa mikono kabisa. Mimi niliongea na gavana Natembeya na gavana yetu akasema ya kwamba atatoa 13,000 mtu yote ambaye ana join polytechnic. Si hapa matunda mko na yenu? Kama yeye alitoa 13,000 akasema unaweza tafuta only 5,000, 500 uende ufanye registration. Jamani, situpeleka wa vijana wetu ama namna gani? Alafu serikali imekuja na hii baba yetu ambaye President William Samoei Ruto. Mimi namuomba sana, kama kuna mahali yafaa asaidie watoto ni hapa Nabiswa Ward. Hapo ndio tuko na umaskini ya kutosha, si ni ukweli? Vijana wengi, chief, wachukuliwe hapa Nabiswa Ward, sababu walisahaulika, walichagua viongozi wamewasahau. Umesema ya kwamba kuna vijana wanakatakata watu. Hawa vijana wanakata watu kwa sababu hawana kitu kwa mfuko. Lakini alaba nende sindu mfuko anyala kacha karema kumaindi kwa mundu kweli? Wazazi wetu, mniangalie 2027 ikifika, mnipe hiyo nafasi. Sawa sawa? Vijana waende wajiregister kwa wingi. Mimi hiyo safari ya polytechnic nimejaribu sana. Ndio maana niliongea na director wetu wa hapa anaitwa Dr. Lusweti, director wa TVET kutoka county. Nikamwambia saidia vijana wa Nabiswa Ward. Sasa tushirikiane mikono, tusaidiane, tukuje tusaidie wazazi wetu. Si Mungu awabariki sana. Mimi nimekuwa nikisaidia. Kuna baba yetu mmoja anaitwa, nilikuwa hapa, inaitwa aje baba juu?
Kevin. Kevin.
Yeah. Kuna baba ambaye nilikuja pale Sawa.
sawa.
Huyo mzee aligongwa na majambazi hapo, anakhola buwatchman hapo Paraton. Akaokotwa tu kwa barabara na huyo mzee akaumia sana, hakuna mtu alimpeleka hospitali. Mimi nikapigiwa simu, nikakuja, nikamsaidia, tukafanya harambee, saa hii anaendelea na matibabu. Sio nimefanya kazi mzuri? Tuendelee kusaidia watu kama wako hai. Tusingoje wakikufa ndio tukuje. Sio itakuwa ni sawa? Na nitaendelea kufanya hivyo, ninapeana vitabu pia penye naweza, ili tuone Mungu atatufanyia nini. Jamani, tukutane 2027. Mkiona mimi natosha, sawa. Mkiona sitoshi, Gabriel yaka hapa, kuna wengine wanakuja. Tunakaa pamoja, si tunapendana. Mwa ule siku hiki bali bakhupa banyorosha, bali khubelenda bolanga basoreri bungali. Nitaendelea kupigwa, lakini tuta make sure kwamba tumekomboa Nabiswa Ward. Sio itakuwa ni sawa? Mungu awabariki sana. Chief, unafanya kazi nzuri. Mungu akubariki sana. Mimi nilitembea na kitu kidogo ya kubariki baba yangu, shilingi 1,500. Basi nande nende family ino. Nilikuwa nazo nyingi baba, nenyi nekholekhele chielfu chibili.